Mwanafunzi wangu wa gredi ya 8, hujambo? Mie hapa ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria na niko tayari kabisa tuweze kujifunza kuhusu vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza na kujibu mahojiano. Karibu sana, tuandamane pamoja katika safari hii ya kupata maarifa. Tuanze kwa kujiuliza, ni vipengele vipi ambavyo mtu yuwastahili kuvizingatia katika kusikiliza mahojiano? Kwanza, kusikiliza kwa makini. Pili, kuepuka vizuizi vya mawasiliano kama vile kutoangalia mbali au kushughulika na vitu vingine badala ya kuwa makini. Tatu, kumtazama mzungumzaji ana kwa ana. Tatu, kutumia viziada lugha. Mifano ya viziada lugha ni kama kutikisa kichwa ili kuonyesha kwamba unalielewa swali. Tano, sikiliza swali kikamilifu bila kumkata kalima ama bila kumkata kauli, bila kumdakiza yule anayeuliza swali. Kwa hivyo, mwanafunzi wangu mpendwa, wakati unaposikiliza mahojiano, zingatia hivyo vipengele vitano ambavyo tumejifunza. Navyo vipengele vya kujibu mahojiano ni gani? Kipengele cha kwanza katika kujibu mahojiano ni kujibu kwa sauti ya wastani, isiwe ya chini sana au isiwe ya juu sana. Sauti unayojibu kwayo iwe ni sauti ya wastani. Kipengele cha pili cha kuzingatia katika kujibu mahojiano ni kutumia kasi ifaayo wakati wa kujibu. Usijibu kwa kasi ya juu sana, wala tena usijibu kwa kasi ya chini sana. Jibu kwa kasi ifaayo. Kipengele cha tatu katika kujibu mahojiano, mwanafunzi wangu mpendwa, ni kujibu kwa kuzingatia swali lililoulizwa. Swali lililoulizwa ulizingatie. Halafu kipengele kingine cha kujibu mahojiano ni kujibu kwa ukakamavu. Usiwe mwoga, usiwe na wasiwasi, uwe na ujasiri. Ule ndio tunaoita ukakamavu. Sawa mwanafunzi wangu mpendwa, asante sana kwa kufuatilia rekodi hiyo kuhusu vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza na kujibu mahojiano. Tukutane katika video inayofuata kuhusu uchambuzi na uchanganuzi wa tamthilia. Kwa sasa nakwambia asante na kwaheri. Nimekuwa mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Sadakta.